Mtu wa Mungu, kama hujawahi kusubscribe channel hii, nakuomba tafadhali subscribe, share, comment. Hivyo ni vitu vinavyoweza kusaidia channel yangu kukua kwa haraka sana. Leo hii na ujumbe maalum mzuri kwa ajili yako ndugu mtazamaji, ujumbe ambao mara nyingi umekuwa ukiwachanganya watu na kuwaingiza kwenye kesi ngumu na migogoro makanisani. Ujumbe wenyewe ninautoa kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 3 na lile fungu la 3 hadi la 5, nalo linasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumainia Mungu na wakatii waume zao. Fungu hili limekuwa likiwachanganya watu makanisani, na leo nitazungumzia katika upande mmoja tu wa kusuka. Je, ni kweli mtu anayesuka anatenda dhambi mbele za Mungu? Dhana ya uandishi wa fungu hili chanzo chake hasa ni nini? Tuanze na Kumbukumbu la Torati 24. Utasoma pale ndugu mtazamaji mwenyewe. Biblia inazungumzia namna ambavyo wanaume wa zamani na ndoa za zamani zilivyokuwa hazina haki. Yaani mwanaume alikuwa akijihisi kumwacha mke wake kwa kosa lolote, anamwacha hata kama ni kosa ambalo halina madhara, lakini mwadi kwake ameona kosa. Kwa hiyo watu hawa wakaishi kwa namna hiyo wakiwa chini ya tawala za kipindi hicho. Mambo yakaenda, dunia ikaenda, na hatimaye wokovu ukapatikana. Wokovu ulipopatikana, Yesu akafa msalabani kwa ajili ya ulimwengu mzima, na ule ukombozi ukawapatia uhuru wanaume na wanawake wote. Lakini uhuru huo unapatikana kwenye kitabu cha Wagalatia 3:26 hadi chini pale kuendelea hadi 29. Anazungumzia vizuri, anasema hapana cha mtu mke wala mtu mume, tajiri wala maskini, wote wana usawa mbele za Mungu. Sasa uhuru huo ndio ulioleta shida kwa wanawake, wakaanza kusuka isivyo na kile ambacho Mungu alikikusudia. Wakaanza kupewa nafasi za kuhudumu makanisani, kuhubiri. Na kanisa lililokuwa na changamoto lilikuwa ni kanisa la Efeso. Wakaanza kufanya hivyo. Waliokuwa wanapangwa zamu ya kuhudumu walikuja wamevalia mavazi yenye gharama kubwa sana ya madhahabu ambayo Mungu hakuruhusu, na wakawa wanaweka majitu mengine nyongeza kwenye nywele zao za asili. Kwa hiyo Paulo anaandika tamko la kibibilia la kiuandishi, tamko hilo likiongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ya kwamba mwanamke haruhusiwi kusuka. Kusuka huko ambako Paulo anakuandika hapa, nitakupatia na ushahidi wa roho za unabii, namna ambavyo maandiko yanazungumza vizuri, yasiwachanganye maandiko haya. Msigombane makanisani kwa sababu ya wanawake waliosuka. Yaani kusuka kunakozungumzwa hapa ni kura ambako kuongeza kitu kingine nje ya asili ambayo Mungu aliiweka, mawigi na manywele mengine ambayo Mungu hakuyaweka. Vyote vile vinavyoingia kwenye nywele ya mwanamke yeyote vilivyo nje ya asili yake ya nywele zake za asili, hiyo ndiyo dhambi. Lakini ikiwa mwanamke anaweza akasuka tu nywele zake kuzitunza kama sehemu ya usafi, kuzitunza zile zenyewe kama zenyewe, kuzitunza kama sehemu ya usafi ya ukuaji wa nywele zake, hiyo sio dhambi. Dhambi inakuja pale ambako anazisuka na kuweka vitu vingine, na ndio maana Biblia inasema waliweka na mengine na madhahabu nje ya mpango wa Mungu. Kwenye kitabu cha Ujumbe kwa Vijana, Kiangalie, nimekuwekea picha hapo kama unavyoiona hapo na sura yake kama unavyoiona hapo. Kimeelezea vizuri namna ya usukaji, namna ya kujipamba, na nimekuwekea na sura yake hapo, nimekuwekea na kurasa hapo, namna ya kujipamba imeelezwa vizuri. Kwa hiyo unakuta watu wanaweza kuchukua andiko, Biblia imesema usisuke nywele, ni kweli, lakini bila kuchambua muktadha wa usukaji unaozungumzwa hapo. Hiyo ndiyo kesi inayoleta mgogoro makanisani. Nikutie moyo kiongozi wangu wa kanisa, rudi kwenye andiko, usiweke maana yako kwenye andiko ambalo Mungu hausiki. Mungu alizungumzia namna walivyovuka mipaka ya nywele zao wakaweka na vitu vingine ambavyo Mungu hakutaka waviweke. Lakini ikiwa anavisuka kuboresha nywele zake na kutunza usafi wa nywele zake, nywele zake zenyewe kama zenyewe, wala si dhambi, ndugu.